Ni wakati wa kuelekea nyumbani baada ya siku ndefu malishoni. Mzee Kobe na mpenziwe wamekuwa malishoni kwenye upande mwingine wa barabara na mradi wavuke kwenda wanakolala.
Ni bwana yake ndiye anafanyanga hiyo kazi.
Karibu mita 200 kutoka hapa. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Hawa wameponea. Ni kobe ambao wanapatikana kwa wingi kwenye eneo la Kures huko Mogotio, kaunti ya Baringo. Jua linatua, lakini bado kuna wengine ambao hawajavuka. Kwa kawaida, mzee Kobe huwa hatembei usiku. Kobe na mwendo wake. Mradi achungulie mwanzo kuthibitisha hakuna hatari yoyote, kisha aendelee na mwendo wake, mwendo wa polepole. Lakini hamna tatizo, kuna wa kumpa mkono kwenye safari hii ya kurudi makwake. Kila uchao anaporejesha mifugo wake kutoka malishoni karibu na barabara hii ya Nakuru kuelekea Marigat, mzee Job Tarkwen Kipkech huwa na kibarua kingine cha kuhakikisha mzee Kobe yuko salama.
Nilianza zamani, hata kabla hata kuoa, nilikuwa na mbuzi yangu kutoka 1958 nikichunga chunga tu. Nilianza hata kutoa hiyo kobe tangu siku hiyo.
Giza linaingia na kutukuta papa hapa, angaa tujionee wenyewe mradi huu mzima wa mzee kumshughulikia kobe. Mzee Kipkech ana umri wa miaka 76 na anasema tangu mwaka 1958 amekuwa akiwasaidia kobe kuvuka barabara hii, ingawaje wakati mwingine madereva wanamfumbia macho na kujitia hamnazo.
Iko hata ilikongwa na gari hapo. Unajua hiyo magari inaendanga speed anagonga. Iko hata nini mabuba yake hapo hapo kwa hiyo miti sio mbali. Ilikongwa tu mimi natupwa huko maana amekufa. Wakati nakongwa, unajua nakongwanga mkongo hapa. Gari kama napita namna hii nakonga yeye mgongo. Alafu naona yeye nalia tu kama mtu tu, nalianga kama mtu. Naweza kuona yeye nalia tu. Saa ile nafanya oh, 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 wakati yeye nataka kufa.
Kilio cha kobe anapokutana na mauti ni kielelezo cha binadamu kutojali hata na wakati ni wazi kuna maagizo. Kwa mfano, alama hii ni ya kuonyesha wanaoendesha magari kuwa hapa kuna kobe wanaovuka. Kwamba kila mmoja wetu ana jukumu la kuboresha mazingira yake sio jambo. Jambo ni kuwa watu kama mzee Kipkech wanafahamu jukumu hilo na kuwajibika. Je, wewe unawajibikia vipi mazingira yako? Anne Mawathe, Citizen Nipashe.